Ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. By the way, ore kutokea Miss Bar 2021 tunajua tunapiga story na mrembo mmoja mmoja ambaye yupo kwenye shindano hilo. Nafahamu nataka kujua historia yao. Hawa watu bana walitokea wapi na kwa nini leo wako hapa na ndoto zao ni zipi? Inawezekana mwingine ndoto yake ilikuwa ni kuwa ni mtu mkubwa sana kwenye tasnia ya urembo, lakini ameangukia huku ambako anafanya kazi. Sio kesi. Leo tuko na Sara, mmoja warembo ambao wanahusika pia, wapo hapa kwenye Miss Bar. Of course ni mfanyakazi wa pale Mikasa Lounge. Wale ambao mnaendaga pale najua mnafahamu sana Ubishosti kwa sababu zinakuwa anaonekana sana pale. Sara, mambo?
Poa, mambo.
Wema?
Kwema.
Mimi nataka nijue Sara, alianza kufanya lini hiyo kazi anayofanya?
Nilianza kufanya kazi mwezi wa 3.
Mwaka huu?
Ndio.
Miaka yako ni midogo sana. Miaka 19, 19, 18?
19.
Miaka 19 bana, lakini still bado anafanya kazi ya kuuza vinywaji. Asa ilikuwaje wakati unaingia mara kwanza kabisa?
Mara ya kwanza wakati naingia nilikuwa nachukulia tofauti, lakini nilivyoingia kazini nikaona iko sawa na haina shida kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Okay. Familia ilisemaje wakati nasema bwana mimi nafanya kazi Mikasa? Mikasa eneo kubwa najua.
Haina shida kwa sababu ni sehemu nzuri ya biashara nzuri, kuna vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hakuna shida yote kwa sababu hakuna ubaya, ni kazi.
Mama akuchukulia tofauti ile bwana anafanya kazi bar. Of course muuza vinywaji. Kuna kale ka image ambayo imejengeka mtaani. Anayefanya kazi bar of course ni maybe wale wadada wa kujiuza ndio wanafanya kazi hizo. Mama baba wakati na bwana mimi nataka nikafanya kazi hapa, hawakulichukulia tofauti.
Mara ya kwanza mzazi kama mzazi lazima akuulize. Aliuliza, lakini nilijaribu kumuelewesha kwa sababu mwenyewe nimuelewa pia akanielewa. Ila aliuliza, lazima mzazi aulize. Ndio.
Form 4, form 6 chuo.
Form 4.
Form 4. Hatukufaulu pale?
Nilifaulu lakini sikufaulu vizuri sana.
Ulifaulu vizuri. Hiyo ndio ikoje hiyo?
Yaani nilifaulu, nilipata 4.26. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kwenda chuo.
Au kwenda?
Ndio.
Kwa sababu?
Kutokana na sababu tu za kifamilia, niseme labda za kipesa, ndio maana.
Sawa, haina noma bana. So 4.26 nini walimu si fresh wanangu? Yeah. Tangazo la Miss Bar ulilipata wapi kwa mara ya kwanza na kwa nini uliamua kuingia huko?
Kwa mara ya kwanza nililipata nikiwa kazini, nilisikia kwa sababu nilikuwa napenda, mimi napenda sana ya mambo ya urembo sana, na ni ndoto yangu pia ilikuwa toka zamani, misi. Kwa hiyo nilivyosikia nilifuatilia, ndo nikaja nikakutana na Madam Linda. Nilipokutana na Madam Linda akaniita, akanielekeza, akaniambia. Nikaona kwa sababu mwenyewe ni kitu kwanza ambacho nakipenda na nilikuwa na ndoto nacho. Kwa hiyo nilipopata ile nafasi sikuchezea. Hapo hapo nikakubali, nikachukua form, nikasaini.
Bwana akakubali akachukua fomu akasaini. Huyo hapa tunaye kwenye Miss Bar 2021. By the way ni kwamba ukimwangalia Sara ana sura fulani hivi nzuri, rangi ya kuwaka, najua vishawishi vingi sana kwenye kazi unayofanya. Changamoto zipi ambazo unazipata hapo?
Changamoto ni nyingi, usumbufu kwa wateja. Wateja ni wasumbufu sana jamani. Yaani wenyewe wakikuona unafanya kazi wanahisi kama yaani ni hivyo, ni mtazamo wao pia wanachukulia tofauti sana. Kwao ni wanasumbua sana. Changamoto nyingine ni kwamba sasa unajua wakishalewa sasa wanasumbua. Unakuta mtu umemhudumia labda bili ya 200,000, anakwambia tu leta leta, unaandika, lakini mwisho wa siku ameshalewa kuja kumletea, muda mwingine anakataa. Kwa sasa ikiwepo hivyo, yani hiyo inakuwa ni shida kwako. Kwa mfano mimi ishai kutokea, kuna siku nimemhudumia mteja akakataa, kwa ile bili inabidi nilipe mimi. Shida nyingine wateja wanaanzisha labda ugomvi, vurugu, matusi. Yaani anakuta tu labda anakutukana, unaona? Bila sababu. Sasa huwezi ukamfanya chochote sababu unajua mtu tayari ameshalewa. Muda mwingine mteja anaweza akakushika bila ridhaa, afu yani haileti picha nzuri.
Bana, noma sana hiyo. Kazi hiyo ya bar of course ni challenge. Sasa mimi nataka nifahamu zipo challenge nyingi sana. Challenge gani ambayo unaona kabisa ni kubwa alafu ya ilinikera kichizi baada ya kutokea kwenye mitikasi yako ya kutafuta hapo?
Yaani.
Challenge ambayo mimi huwa naichukia na siipendi ni usumbufu. Usumbufu yani sipendi, yani wanasumbua sana.
Bwana noma sana. Kila mtu ana mtazamo tofauti kwenye kazi unaifanya. Hivi boyfriend wako au mtu wako wa karibu anachukuliaje kwamba unafanya kazi pale wewe? Inakuwaje? Au yeye kasharidhia tu bana fresh?
Hapana, sina boyfriend.
Oh. Jamani, yale yale.
Friend, sina boyfriend. Sina.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Kwenye kideo hapo namkataa.
Ndio niko, sina boyfriend.
Kwenye kideo hapo namkataa.
Ndio, sina boyfriend, sina.
Wazee, hivi inawezekana tupige pige kura huko basi. Of course sana. Anakuambia ana boyfriend. Ndugu zangu ambao mnaendaga pale Mikasa Lounge, yawezekana mnamjua vizuri sana, lakini yeye anakuambia hana boyfriend. Pengine labda ndo maana unafanya kiurahisi kazi yako eh?
Yeah, nafanya kiurahisi pia kwa sababu mimi napenda marafiki wengi, kutengeneza marafiki. Kwa hiyo nahisi nikiwa na marafiki inakuwa vizuri zaidi.
Kuwa na boyfriend.
So kama sikuwepo naye nilikuwepo naye, lakini
Kazi kapelekea mwachana.
Ndio. Kazi na vitu vingine pia bila.
Kazi na vitu vingine pia.
Sababu alikuwa haamini kwenye urembo. Kwa sababu yani nilikuwa namwambia mara nyingi kuhusu ndoto yangu ya kuwa Miss Model hivi mtu fulani kama navyosema kila siku kwenye jamii, yani niwepo mtu fulani ambaye yani najulikana kwa kitu fulani, lakini yeye anasema hayo maisha huwezi kuyafikia wala huwezi kuyapata. Kwa hiyo haamini. Sasa mtu kama haamini, afu mimi ni ndoto zangu siwezi nikalazimisha.
Oh yeah. Piga chini bwana, tukupate ndoto yako afu maisha inaendelea kufanya. Mimi nataka nizo kitu kimoja. Shindano inaenda kutamatika, Miss Bar 2021. Baada ya kutoka hapa, unafikiri utakuwa mtu wa aina gani?
Najiona mbali. Yaani najiona mbali sana.
Bwana, kwa hapa si kwa nani?
Yaani nahisi kama ndoto zangu zinaenda kufanikiwa.
Okay.
Kwa yani mimi naamini ninachokifanya. Kwa nahisi hapa ni mwanzo wangu mzuri.
Mapokeo vipi lakini sasa hivi baada ya kukaa siku ngapi ngapi hapo kufanya mazoezi nini na huko mtaa watu wanaelewa kwamba kuna kitu ambacho Sarah anaenda kukiwakilisha?
Wanaelewa ni yani wanaelewa.
Bwana, kura za kutosha ndugu zangu ambao mnapatikana Mikasa pale. So Sarah bwana yupo kwenye shindano hili. Kura nyingi sana pale Instagram. Instagram tumia nani?
Nana Charming.
Nana Charming Instagram, lakini pia nenda kwenye ile account ya Miss Bar, mpigie kura umrembo, alafu aweze kuwa na kura nyingi nyingi kwa sababu najua hii ni shindano. So wanangu wote ambao mnapiga pombe pale, najua kuna namna ambavyo mrembo wenu lazima wakilishe vizuri sana hii ofisi yenu. Utasema Miss Bar 2021.
Mimi ni mrembo, mimi ni mchapakazi.
Oh yeah, yeye ni mrembo, yeye ni mchapakazi bana. Mimi nasema Tanzania Afrika zetu Huru Online Media, Chigi Ochi Famous nyuma kamera, endelea kuenjoy kuitazama.